Mtajilinda wakati wote na mtafata sheria zangu. Kuna swali? Check in.
Okay, seconds tutoke ulingoni.
Neutral corner.
Naam, Happy Daudi yeye amevaa gloves za rangi nyekundu na Najma Isike amevaa gloves za rangi nyeusi. Umeambiwa kwamba hii hamna kulala, tanki zimejaa, shughuli ni moto, nipe nikupe, raha upate. Happy Daudi ameanza kushambuliwa.
Kama
Hey, shughuli ni ya moto.
nilivyosema tangu mwanzo, Najma anapenda sana kupigana na Happy pia anapenda vurugu, lakini hapo atakayemshinda mwenzake ni yule ambaye atakuwa amefanya mazoezi vizuri na akawa ana pumzi. Lakini inavyoonekana raundi ya kwanza kabisa kama Najma ameanza na moto mkali sana, kwamba kila ngumi anayopiga inamfikia Happy Daudi.
Haya, tuangalie tanki zitakuwa zimejaa. Hau ndo Formula 1 ile kwenda kwenye pole. Anapiga ngumi pale zina wanabadilishana, inakubali. Happy katikisika. Anarusha kota sasa. Kila mmoja anataka amalize haraka haraka. Najma anaondoka, anajikataa, anamwangalia Happy, umekaa vizuri, narudi tena. Concentration katika sura ya Isike. Angalia anapopiga combination kushoto na kulia. Piga moja ya kidevu imekwenda vizuri sana. Kila ngumi leo ambayo anairusha Najma Isike inakubali na inafika.
Ina
Na Happy amekuwa wazi kichwani. Kichwa kiko wazi. Ukiangalia mikono yake iko chini, mikono haiko juu, so imekuwa ina expose yeye. Ndio maana imekuwa ni rahisi kwa Najma kuingia na kumpata yeye kirahisi kwa sababu Happy amekuwa guard yake iko down na amekuwa akitoa mikono yake, amekuwa harejei kwenye guard position yake. So imekuwa ni rahisi kwa Najma kuweza kuhesabu hizo punches zake kama hivyo unavyoona hapo Patrick.
Anapiga tena nyingine pale, piga combination, piga juu, piga body, anarudisha tena nyingine. Hapa hamna jabu, hapa ni ngumi tu. Weka ikukute. Kila mmoja akiwa anajiamini amefanya mazoezi na anaweza akaimaliza ngumi hii katika muda mapema kabisa.
fight mapema
Bado anaendelea kuhesabu Najma.
Naona ni Happy ndiye ambaye anarudi nyuma.
Oh!
Mwisho wa round ya kwanza. Nikujuze tu kwamba mapambano ya
Almanusra litokee lisilotakiwa kutokea hapa.
na anaitumia, alafu pia ana defense, sababu kuna baadhi ya ngumi nyingi zilikuwa zikimpata yeye alikuwa anajidefense.
kiboya chake kina rangi nyeupe pamoja na rangi ya blue. Katika blue corner yupo sio mwingine bali ni Najma Isike, yeye akiwa amevalia trunk yake nyekundu ikiwa na michirizi meupe.
Tofauti na Happy Daudi ameachia sana kichwa wazi, ambayo ni mbaya sana kwa sababu kuna sehemu za kichwani hapo ukipatwa ngumi kidogo tu, ukirudiwa kama mara mbili tu, lolote linaweza likatokea.
Yote haya yanawajia kwa udhamini mkubwa si mwingine bali ni Kwame Sports Promotion, ndio wamehakikisha haya yanaenda, lakini vile vile akirushwa live kupitia Azam TV.
Aida, tumeangalia hapa.
Tuko nao pia.
Kuingia iza na jab ama na straight punch ama na hook ama na uppercut, na nyingi kufika kwenye target kwa sababu opponent wake defense yake bado ina mapungufu mengi sana, kwa maana ya guard yake, lakini pia kichwa chake au shingo yake imekuwa haitembei sana.
Haya, anakutana nazo. Happy Daudi kajibu.
Naona kama Happy second wake kambadilisha kidogo, kwa sababu ameingia tofauti, alafu pia ameanza kwa kuchangamka sana, alafu kuna ngumi alikuwa akipiga zinampata sana Naji. Kwa unaona kama kuna mafunzo kidogo kapata kwa second
Yani kitu kikubwa ambacho ningependa kuona seconds wa Happy anamuongezea ni kumkumbusha awe anarejea kwenye guard yake muda wote, kwa sababu tayari hana movement nzuri za kichwa, so mikono ndo usalama wake yeye, lakini bahati mbaya mikono yake muda mwingi iko chini.
na defense. Ndio.
Hii ngumi naiona inaenda kwenye eneo ambalo nitawaeleza baadaye, kwa sababu umezungumza kuhusu Happy kurudi kwa namna nyingine, lakini pia Najma bado hajapoteza uelekeo wake na anapiga body punch vile vile.
Si umeona kama nilivyokuambia tangu mwanzo, wanawake wengi sana hawapendi kwenye mazoezi ya tumbo, sio wazuri. Kwa hiyo kwa sababu wanaamini kwamba hapa nikicheza wanajua kabisa huu mpinzani wangu hawezi kuhangaika sana kwenye mambo ya tumbo. Kumbe kuna wachache ambao wameshajua. Kwa hiyo unaona kama hivi Happy Daudi alikuwa akipigwa kwenye tumbo anabana sana, yani kama design kama vile kuna dalili fulani hivi. Kwa hiyo
Anasikia maumivu, anayasikia.
kama anasikia. Kwa hiyo Naji awe makini sana na pia Happy pia awe makini sana kwenye upande wa kichwa chake na tumbo.
Ile vurugu vurugu ya Happy Daudi naona imeisha, tofauti na alivyoingia, kama anapiga na kujikataa kidogo.
Kwa sababu tayari kuna punch za makutana nazo ambazo kama zimemtia hofu ambazo Najma amefanikiwa kuweza kuzifikisha.
Mwisho wa round ya pili.
Imekuwa ni raundi nyingine bora Ambao tumeshuhudia wakipigana kazi.
Yes, nikikumbuka andaliwa na sio mwingine bali ni Kwame Sports Promotion, lakini tuko nao Rudi Wana Pharmacy, Tosh Cargo, Power Promotions Entertainment Company, Good Hope Lab, Rani Sanitary Pad,
Najma ni defense mbovu ya mpinzani wake, kichwa kiko wazi muda wote, kwa imekuwa ni rahisi kwa Najma kuwa anahesabu muda wote na kuscore points kwa punches zake.
Tofauti ulisema umeona tofauti ya raundi ya kwanza na raundi ya pili.
Zoa Garage, K4.
Muda unakuwa kama unasahau ngumi zinavyokuwa kama tunasema zinapamba moto pale, piga nikupige, unasahau, unajikuta na wewe unarusha tu makonde, unasahau na wewe kujilinda.
Haya, raundi ya tatu nani karudi na nini? Nimeona
Naona Happy amerejea na jab kwa hizi sekunde chache. Amerejea na jab, pengine ndio kitu ambacho amekumbushwa na seconds wake ili kumweka mbali Najma.
yeah. Na wanapigana kweli kweli, lakini hii sasa nyingine hii utaijua umo umo. Lakini Najma bado anapiga combination, akikosa juu anaenda kwenye tumbo, na anaonekana Happy akiguswa kwenye tumbo anaachia kabisa kichwa chake.
Ndivyo alivyo.
So tumbo lake lina shida, haliko sawa, ndio maana ukiligusa kidogo amekuwa ni mwepesi kwenye kushusha mikono yake kuja kukaba tumbo.
Shughuli ni ya moto.
Stop! Stop!
Haya, hawa shughuli mikwala aliyopiana wakati wa kupima uzito bado inaendelea.
Naposema stop unachana na unaacha kupiga. Unasikia? Nikisema stop unaacha na unaacha kupiga.
Personally, something personal.
Ushaelewa?
Wanatwangana kikweli kweli. Huyo ni Happy Daudi na huyo ni Najma Isike.
Bodi.
Wanaambia endeleeni, mmeyachagua.
Wapenda vurugu.
Wanachangamsha, ringi imechangamka
Kulipoa kwa muda mrefu sasa kidogo wamechangamsha sasa.
na Happy anaonekana kukimbia, kuto kukaa sehemu moja. Amegundua kwamba Najma kukaa sehemu moja anakufikia.
Huyu ni sekandi wake kambadilisha inavyoonekana, sababu alivyotoka kule amerudi, naona kama anamkataa fulani hivi. Ni kama vile amefuata maelekezo aliyopewa na sekandi wake.
Na sio kawaida yake, yeye ni mtu wa kwenda mbele, lakini leo hii amekubali yeye ndiye ambaye anarudi nyuma, na Najma Isike ndiye ambaye ana place fight muda wote.
Haya, shughuli ni ya moto. Nani atakutana na kimbunga? Tutaona hapo baadaye. Ngumi zinakwenda, kuna maeneo kama mawili.
Mwisho wa round ya tatu.
Nimeangalia hapa sasa ni ukali wa ngumi au ni nini?
Pambano hili linaendelea, ni pambano la lightweight ambalo pambano linaenda kwa round 8.
Kwa sababu katika sekunde karibia 10 za mwisho wanarusha ngumi angaliani.
Red corner ni Najma Isike.
Sidhani kama ni ukali wa ngumi, labda niseme pengine ni umakini, yani kukosa umakini au kuto kufuata ile misingi, kwa sababu ukiwa una punch mara zote huwa unafundishwa macho kuwa, yani una maintain macho yako na target.
Napenda pia kutambua uwepo wa Mwiga Mwiguke ambaye ni mdau mkubwa wa sports pamoja na mtangazaji. Vinywaji na chakula ndani ya Ubungo Plaza, unachotakiwa kufanya ni kuagiza na
Vita na kina Ibrahim Class.
Vita vitaanza. Tutaenda vita hapa nje ya mic.
Hawa wanaonekana wamepaniana sana.
Ajabu, sasa hivi naona ameanza kupeleka haya.
Hakuna ambaye anataka kupigwa hapo. Kila mtu umeona?
Ameambiwa amkimbie asikae sehemu moja.
Kaelekezwa.
Na anapeleka ngumi kwa sababu unaona kichwa ile imerudi tena, nilikuwa nawaambia kwamba ngumi inapelekwa bila kuangalia nani yupo wapi, lakini itafika huko huko.
Hiyo inatokeaga ni kama ukipigwa punch kale. Unakuta hapo kuna mmoja ameshapokea punch akaisikilizia. Yaani ukishaisikia ile inakuaga hivyo, unakuwa unapiga nao unatamani kama kuirudisha, kama kisasi tu. Sasa unakuwa unarudisha afu uoni hujui unarudisha wapi. Ila unahitaji kurudisha.
Yeah, na ni ngumi ambayo ina utamu wake, na ukimwangalia Isike naye amegundua anakata ring na kujaribu kumweka sehemu mojawapo ambayo itampa nafasi.
Anamfuata tu, anamfuata tu.
Na imekuwa ni rahisi kwa Najma kuweza kuingia kwenye zone ya kupigana kirahisi kwa sababu hakuna jab ambayo inamstopisha yeye.
Tumbo lile limekubali tena.
Yaani ukiangalia Happy Daudi, jab yake iko chini muda wote. So inakuwa ni rahisi kwa Najma anapoingia kwenye boxing zone anaingia kirahisi kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamstopisha njiani.
Haya, jebu ile pale. Lakini naona pia Happy mashambulizi yake yamepungua, na nimeona ngumi mbili ambazo zinaenda kwenye bodi zinamnyong'onyeza.
Tumbo, tumbo.
Naam, tunamaliza hii raundi ya mwisho, kila mmoja akiwa ameamua cha kwake, lakini unaona kabisa Najma Isike alivyoanza ndivyo anavyomaliza. Upepo huko pale, anakwenda anamtafuta kweli kweli, na wanapelekana kila mmoja, sekunde 10 hizo zimebakia. Happy mikono kumbe anakumbuka, Wapi inatakiwa ikae, lakini
Akiguswa kidogo anakumbuka hapa, anaona kabisa hapa nikipigwa tumbo tu hapa na naona kama akishaona vile anajilinda sana kwenye tumbo lake.
Mwisho wa round ya 4. Pambano hili ni pambano mwingine bali ni Najma Isike, yeye akiwa amevalia trunk zake nyekundu zikiwa zina michirizi myeupe pembeni.
Kwenye target kwa sababu ya footwork yake nzuri kwenye kupunguza kumtegea mitego Happy na kufanya sure anatoka.
na ndio hichi ambacho tunakiona hivi sasa.
Kumbuka ya kwamba Kwame Sports Entertainment ndio wameweza kuandaa mapambano haya na kuweza kuwezesha kina mama kupanda juu ya ulingo usiku huu.
Yeah. Amekuwa akifanya cycling, anatembea muda mwingi kwenye ring, lakini bado Najma kama hivi anakuwa anafanikiwa kumtegea mitego na kumkamata kama hivi unavyoona hapo.
Tunaruka live kupitia Azam TV, lakini tuko nao pia tuko nao Ruby Wanda Pharmacy, Atosh Cargo.
Umeona maumivu ambayo amekuwa nayo yale kwa undani kabisa. Raundi ndio tunaoenda kumalizia hii. Hapana, bado raundi hawa, bado raundi mbili.
Hapana, hii ni raundi ya 5, bado raundi ni 8.
Wanaenda raundi 8 hawa, na hii ni raundi ya 5, bado raundi 3.
Ndio.
Asante sana.
Hapa kama kuna mmoja atakata pumzi, basi lolote linaweza likatokea.
Na shughuli mimi naiona hiyo.
Lakini kama watabalance pumzi, basi mchezo ndo utakuwa hivi, piga nikupige. Lakini kama vile kuna mmoja hapa ana pumzi yake kisoda,
Pumzi kisoda ina maana ni ndogo.
ni ndogo.
Haya, Aida nijifunze maneno hayo. Ushazoea kujaza tenki, kujaza tenki. Pumzi kisoda.
Pumzi kisoda, au sio? Safi.
Hii shughuli hapa toki ukimweka Ali Mkongwe adumu. Au ukimweka kichaka na ile tumbo lake anachemsha mapema tu.
Atapigwa kama begi.
Shughuli ni pevu kweli.
Naam, ni uondo huu kupitia Azam Sports B. Na unaweza ukaona kwamba ukipata sehemu dumbukiza hapo hapo. Ndio shughuli inayokwenda.
Happy anajaribu kutembea nyuma ya jab yake, lakini unaona jab yake ni kama haina madhara. Ndio maana inakuwa ni rahisi kwa Happy kuendelea kumkimbiza, kumfuata na kuingia kirahisi kwenye zone ya kupigana kama hivi unavyoona hapo.
Na amekuwa akikimbia ashambulii.
Yes, yani
Yani anakimbia anaruhusu kushambuliwa.
yes, mikono inakuwa haiko active, mikono haitoki, na akitoa jab yake unaona ni jab inakuwa haina power. So inakuwa ni rahisi kwa Najma kuendelea kumplace kama hivi, kumkamata kama hivi kwenye maeneo hatari, kwenye kona, kwenye kamba. Anatembea lakini mikono haiko active, mikono haiko active.
Wanasema kile kihifadhi meno unakiona kimekuwa kizito, anakitafuna
Yeah.
Gumsheet.
gamshi linatoka.
Gumsheet. Ile mbaya kutema gumsheet, ukitema mara tatu pambano linakatwa.
Lakini ikikaa namna ile unahisi kabisa kwamba pumzi inakata.
Kwa
Yeah, kuna kitu hakiko sawa, ni rahisi kugundua kuna kitu hakiko sawa kwa mpinzani wako.
Mwisho wa round ya 5, na kwenye blue corner ni Najma Isike, wanapambana mpaka round 8.
Kuna hali fulani ya uchovu ambayo imemwingia. Na
kinachonishangaza kwamba naona kama wameloa damu ila sioni aliyepasuka nani.
Kumbuka kwamba yote haya ni kwa ajili ya Kwame Sports Promotion, ndio wametufanya tuwepo hapa, lakini tunao KQS Security, Just Fit ambao wanakwambia wao ni sponsor yeah.
Mpaka sasa hivi naangalia najiuliza hii damu ni ya nani, bado sijui. Kwa Happy Daudi kuna damu na kwa Najma kuna damu.
Kemo.
kwa ishara ambayo nimeiona kwenye raundi iliyopita kwa Happy inanipa shaka kwa sababu activity ya mikono yake ilipungua. Alikuwa anatembea sana huku mikono ikiwa haiko active. So tafsiri yake ni kwamba tayari ile hali ya uchovu ilikuwa inaweza kumuingia. So sijajua kama atakuwa amerecover kwenye hii round ya 6.
Haya.
Yaani mimi nilichopenda hapo uchangamfu. Yaani wamechangamka sana. Yaani hamna ambaye anayekubali kupoa hapo.
Ngumi imekuwa tamu sana.
Yaani wamefanya paka yani mapambano yamekuwa yani mazuri sana yani. Si unaona cheki wanavyofanya.
Kuna kitu kaambiwa, sijaelewa ni nini, lakini naona kama kuna kitu kimebadilika kwamba pamoja na kukimbia naye anashambulia.
Alafu kama kuna kitu umeona kila anapoenda kwenye kona Happy Daudi anavyorudi anarudi upya, harudi kama mwanzo.
Yeah.
Ina maana kuna kitu wanamuelekeza masekandi wake.
Najma anarudi tofauti au ndio Najma yule aliyotokea raundi ya kwanza na kile anachokifanya?
Nilimzungumzia Happy kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapokea sana panchi, ndio maana nikamzungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa hana defense nzuri. Lakini kadri anavyozidi kwenda kwenye kona anarudi, anaonekana kama anabadilika. Lakini Najma unamuona anakuja tu, anakuja tu. Anajiamini. Yaani hapo mchezo umetawalwa na kama mtu mmoja hivi. Kwa sababu anayefuatwa ni Happy.
Haya.
Anayefuatwa sio Najma, ni Happy ndo anayefuatwa.
Happy Daudi mwenye gloves za rangi nyekundu, Najma Isike mwenye gloves za rangi nyeusi. Bado mambo ni ya moto kweli kweli, na ukiangalia toka ameanza pambano hili Najma Isike amekuwa akishambulia, lakini ngumi zake nyingi zikitua katika uso wa mpinzani wake ambaye ni Happy Daudi. Ngumi zinasukuma kweli kweli, bado ngumi mnyoko ipo, ananyoosha ngumi zake bila mbambamba yoyote. Anasema kwamba Azam TV miaka 10 mmekuja na kitu kipya, hatujawahi kuona pambano la wanawake Au mapambano ambayo ni wanawake mwanzo mwisho, na ni mwisho raundi ya
Mwisho wa round ya sita, rangi pia za light blue.
Ikawa iko mbele huku akiwa anatembea mara nyingi na jab, kitu ambacho mimi kwangu nimeona kimeongezeka kwenye uchezaji wake.
Katika blue corner ni Najma Isike, yeye akiwa na trunk zake nyekundu zikiwa zina michirizi myeupe pembeni.
Vinginevyo bado imekuwa ni round ambayo Najma ameendelea kuiendesha, yani ndio amekuwa aggressor.
Yote haya yanakujia kwa udhamini mkubwa wa Kwame Sports Promotion.
wanavyopigana yanaonekana yapo. Raundi 8 ambazo zinapiganiwa katika mchezo huu, ikiwa ni raundi ya 7. Happy Daudi mwenye gloves za rangi nyekundu dhidi ya Najma Isike ambaye ana gloves za rangi nyeusi. Ngumi zinasukumwa, Najma bado yuko katika stance yake ile ile, amesimama pale anapotakiwa, mkono mmoja unalinda, mkono mmoja unapiga, anashambulia, anaonekana kuitafuta KO hapa. Na unapotafuta KO wanakuambia ya kutafuta huwa inaweza kukupa madhara mwenyewe, lakini ile inayokuja yenyewe huwa ina madhara.
Ndio. Tunaamini kwamba KO inakuja automatic, lakini ya kutafuta inakuwa inaleta sana shida. Lolote linaweza likakupata, kwa hiyo inakuwa sio nzuri kuitafuta.
Shughuli ni ya moto kweli kweli, bado mambo yanakwenda. Mikono inaonekana imerudi juu sasa hivi kwenye gadi, ilikuwa imerudi kwa Happy Daudi, nadhani ameelezwa, lakini wanasema ng'ombe kunenepa siku ya mnada sio rahisi sana.
Yeah.
Unaweza akakumbuka, lakini kwa kuwa hajafanyia mazoezi mikono ikashuka,
Unaona anatembea na jabs sasa hivi at least, na mkono wake mmoja umekuwa utoki. Yaani wakati anasukuma jab, huu mkono mwingine muda mwingi yuko hapo na cover eneo la kidevu
Afu mara nyingi naona kama anapatwa upande ule ule.
ambao uko wazi.
Upande wa mkono wa kushoto una ngumi sana zinampata hapo kichwani.
kwa kushoto, upande wake wa jab. Na ni kwa sababu amekuwa haurejeshi kwenye nafasi yake.
Ile mbaya sana pia inaweza ikasababisha pia hata maumivu ya kichwa.
Amekuwa akiutoa kusukuma jab, amekuwa mzito kurejesha mkono kuja kukava hapa eneo la upande wake wa kushoto. So imekuwa ni rahisi kwa Najma kucounter hiyo jab ya Happy Daudi.
Ndio.
Haya, mtazamaji wa Azam TV, pambano ya leo yakiwa ni mwendelezo wa mwezi wa wanawake ambapo tunafahamu kwamba ulikuwa ni mapema tarehe 1. Hey! Hey, hey. Haya, zimepigwa nikupige.
Mwisho wa round ya saba ni Happy
Haya Jessica, niambie ulichotaka kusema.
Amewahi kuzitoa yani faster faster, yani kusema kweli mchezo mzuri sana na raundi imeenda vizuri.
Daudi na kwenye blue corner ni Najma Isike. Yote haya yanaletwa kwenu kwa Kwame Sports Promotion. Lakini tuko nao pia Robi Wana Pharmacy, Tosh Cargo, Power Promotions Entertainment Company, Good Hope Lab, Rami Sanitary Pads, Zoa Garage, K4S Security na Just Fit.
Japo Happy Daudi ngumi zinampata upande mmoja, hiyo ni mbaya sana kwenye kichwa, inampata sana upande ule ule mmoja, haujabadilika upande mwingine, upande ule ule mmoja unampata.
Kwa kushoto ndio ulikuwa na shida kidogo, alikuwa akisukuma jab akawa mzito kurejea kwenye gadi yake. So ikawa ni rahisi kwa Najma kutumia straight right hand yake kucounter jab ya Happy Daudi.
Haya, sasa ni muda wa kupigana. Happy atarudi kama alivyokuwa zamani. Najma atamaliza.
Hii ni raundi ya mwisho, kwa hiyo ni kawaida kwa mabondia kuwa hivyo, kwa sababu wanaamini raundi ya mwisho ndio raundi ya uchangamfu.
Na hii mara nyingi ukicheza vizuri majaji unawaiba.
Kwa sababu zote unakuwa umescore lakini huna uhakika, je, nimeshinda au sijashinda. Kwa hiyo mtu anakuwa anajitahidi hapa kwa sababu anaamini kwamba mwenzake anaweza akawa ameshakata upepo. Yaani kila mtu hapo anaamini mwenzake upepo hana. Kwa hiyo kila mtu anajitahidi apigane faster faster ili amalize mchezo au ascore sana kuliko mwenzake.
Zinakubali hizo ngumi mbili. Nachokiona kwa Happy, anataka amalize raundi hii bila kulamba sakafu, lakini sioni jitihada zake za kuweza kutafuta chochote kile ambacho kinaweza kumpa ushindi.
Ya, uko sahihi. Uko sahihi kwa sababu hatuioni mikono yake ikiwa inatoka kama ambavyo pengine ungetarajia. Na ni Najma ndiye ambaye amekuwa akisukuma pambano, yani ndiye ambaye anaipress fight muda wote.
Bado anachokisema Edan kinaendelea, zikiwa zimebakia sekunde takriban 30 ili kuweza kumalizika, na kama hata kwa makini anaweza kailamba sakafu, kwa sababu anaonekana mchovu na anamfanya Najma Isike atamani kubadilisha rekodi yake na kumtundika mtu kwenye canvas. Ngumi imekubali kabisa, hana chochote,
Amekataa.
Ukiangalia namna ambavyo anakimbia Happy, tayari inakupa ishara kwamba
nimekubali, bora yaishe.
amekubali.
Shughuli ni ya moto kweli kweli, angalia kinachoendelea. Kula ngumi nyingine tena.
Bado anaruhusu tena ngumi zimpate pale pale.
Mwisho
Kama ingewezeka sekunde 10 yalikuwa ni mambo zaidi ya hapo, kwa sababu anaonekana kabisa miguu ilikuwa imekataa. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Haya Jessica, nirudi kwako.
Ambacho kimekosekana kwa Happy Daudi katika mchezo huu kwa siku ya leo?
Kilichokosekana hapo kikubwa ni defense, kwa sababu Happy Daudi anaonekana kama anapokea, alikuwa anapokea sana panchi nyingi kwenye kichwa. Hiyo mbaya sana kwa
Kutokana kwa maamuzi ya majaji, judge namba 1, Judge Janeth Ali Mbaga, yeye ametoa point 72 kwa 80. Judge namba 2, Judge Monica Mwakasanga, yeye ametoa point 72 kwa 80. Judge namba 3, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa point 74 kwa 78. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu kutokea blue corner, Najma Isike.
Azam TV, burudani kwa wote.